Naam.
Kuna swala kidogo.
Aha.
Siku moja nilipita katika kijiwe, lakini kwa hakuna shehe, wakawa wanazungumza watu wawili, sema eda imetajwa kwenye Qur'an ya mwanamke, lakini mwanamume ana eda.
Naam.
Akamwambia kwa nini? Akamwambia mwanamume kama ataoa wake wanne atamwacha mmoja, basi huyu haruhusiwi kuoa mpaka yule amwache amalize eda.
Amalize eda. Ndio.
Yule akamwambia hata mwanamume hana eda. Swala akamuuliza kama huyu atamuoa wanne mwingine na huyu hajamaliza eda, atakufa nani atakatifuka? Sasa swala bado hapo. Sasa sijui.
Kwa kweli huyo maneno ni sahihi kwamba mwanamme anayo eda, ila eda yake si ile ya mwanamke. Maana eda yangu tumesema eda maana yake ni kutokujipamba, au sio? Yeye hakatazi kujipamba, lakini eda yeye hatakiwi kuoa akiwa ameshakamilisha wake wangapi? Wanne, akamuacha mmoja. Hapa mwanamme anayo eda kweli, lakini si eda ya kutokujipamba. Tunafahamiana eh? Ni eda ya kuto kuoa, haruhusiki kuoa mpaka yule eda aishe, kwa sababu wewe ukioa ndani ya eda, tuko pamoja eh? Utakuwa una wake watano, na hakuna sheria wake wangapi? Watano. Ikitokea wewe umefariki, tupo eh? Utakujarithiwa na wanawake wangapi? Kwa sababu mwanamke kwenye eda hajaisha, ukifariki anakurithi, kama ambavyo na wewe akifariki ndani ya eda unamrithi. Ishai kutokea hiyo, kuna mtu kafariki jamaa na mke wake, lakini haja, na tunaambiwa Zanzibar tuna hiyo habari hiyo, tunapenda sana hiyo, tunasifika kuoa siri siri. Wanasema hivyo watu, sio wamefanya uchunguzi huo, sio wamefanya hiyo research. Tunasifika kuoa, tuna wake wasiri wa kuficha. Yaani mtu anaoa lakini hajulikani na mtu hata mmoja. Sasa mtu kaoa mke kama hivyo, kaacha mke, eda haijaisha, kaenda kuoa mwingine, alafu kafariki. Wamekuja kwenye msiba wake wanne, kila amesema huyu mke wangu, mume wangu kafariki. Tuko pamoja? Sasa mfano umetokea, unafanyaje? Ndoa haikufunga jamani eh? Huyu uliyemuoa huyu watano huyu, ile ndoa si sahihi, maana itakuwa mmezini, mnafanya zinaa. Na akija huyu na yeye alalia, na mimi nataka urithi wa mume wangu, we huyu si mume wako, hata kama mmeoana na una cheti cha ndoa. Tuko pamoja? Kwa hiyo unatakiwa mpaka eda iishe ndio wewe ukafanyeje, ukaoe kama wataka kuoa. Hiyo ni kweli shekhe wangu, mwanamume anayo eda katika utaratibu huo. Wallahu a'lam.
Haiangalii talaka hiyo kama ya kwanza, ya pili au ya
Talaka yoyote si hutakiwi. Kwa sababu gani? Utasema haya talaka albaini anaweza kufanya, si ndio? Hiyo baini wewe ukifa yeye anakurithi bado ndani ya eda anakurithi. Kwa hiyo haijalishi talaka umemwacha talaka rajiia au talaka bain. Madhali wewe ulitimiza wake wanne, umemwacha mmoja, shekhe, uvumilie mpaka eda iishe ndiyo ukaoe mwingine. Kinyume na hivyo utakuwa ndoa haitasihi, kwa sababu yule utakuwa unamuoa hali ya kuwa kwenye isma yako una wake wanne, huyu atakuwa watano. Na sisi Waislamu sheria yetu mwisho wangapi? Wanne. Wallahu a'lam. Naam.
Sema swali langu ni kuhusu huyu dada alitaka kuolewa na baada ya kutaka kuolewa, lakini sisi tunasema sijui kuna wasiwasi nini magharibi wale wanataka kuolewa, mpaka unitolee sababu za yule mume kama yule asikuoe yule, kuna sababu kadha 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 kadha, je, Semea ni sababu zake yule mwanamume kumsemea kwa yule mwanamke kumwambia yule mume yule asikuoe, ana sababu hii na hii na hii na yule mwizi. Hapo utakuwa kumsengenya.
Hapo hujamsengenya. Tupo eh? Hapo inaruhusika. Na si mwanao tu. Tupo eh? Hata Muislamu yoyote anataka kuolewa au anataka kuoa kisheria, wakati yule anayetaka kumuoa we wamjua ana mashaka ambayo kwa mashaka aliyonayo atamsumbua mwenzake, watakiwa umwambie. Kiduniani utaambiwa nani? Mbea. Tupo eh? Sijui utaitwa fisadi. Tupo eh? Lakini kisheria unaruhusika umwambie, wala humsengenyi. Kuna dada mmoja alikwenda kwa Mtume sallama kuomba ushauri, alikuwa anataka kuolewa. Waume waliokwenda kuposa alikuwemo sio Abu Sufiani, wengine nimewasahau, waume kama watatu hivi. Akaenda akataka ushauri kwa Mtume, Rasulullah, fulani na fulani na fulani wanataka kunioa. Akamwambia, sikiza nikwambie, Abu Sufiani saaluka, bahili. Tasema alikuwa akimsengenya eh? Hajamsengenya, japo hayupo mwenyewe. Tupo eh? Sijui na mwingine sijui nani akamwambia sijui huyo mwingine bwana, fimbo haikai chini. Watu wakafasiri fasiri tofauti. Fimbo haikai chini, wasema maana yake mpigaji. Wengine wakasema haikai chini, wakasema maana yake anasafiri safiri sana huyo. Wamefasiri kila aina. Mtume anampa nini? Aibu ya hao waume. Hamsengenyi. Hii ni haki, kwa sababu ukimwacha akiingia Muislamu kwenye tatizo, utakuwa una kesi kwa Mungu. Mtume kasema almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu Muislamu, la yahdhlimu, hamdhulumu, lakini wala yahdhuluhu, hawezi kumwacha mkono. Sasa unamwona Muislamu mwenzako enda ingia shimoni, shekhe wamwacha vipi sasa? Lakini ukitambulika kwa leo mtihani shehe. Yaani wajua watu mtoto anakuja kuposwa, alafu pengine changu doa kweli kweli, unaambia bwana pale baba maharage ya Mbeya maji mara moja, au sio? Waje wajue, we shekhe we hutosemeshwa mpaka kiyama. Lakini Mtume alifanya hilo sallallahu alaihi wasallam, tupo eh? Akampa sifa zote, mwisho akaambia mimi naona olewa Usama, kama sikosei alikuwa yumo mwingine, kaambia wewe olewa na Usama. Kwa hiyo shekhe, si dhambi hiyo, wala hakuna mambo ya kusengenya hapo. Mazali tatizo, lakini kuwe kweli kuna tatizo, isiwe kinini kihusda husda tu. Maana kuna mwingine kwamba bwana yule bwana ana hivi ana hivi ana hivi ana hivi. Iwe sababu zinakubalika. Ni sababu ambazo zinakubalika kisheria. Lakini kuna sababu nyingine hazikubaliki. Tunakwambia bwana yule hafai. Kwa nini? Yule CCM au vipi? Hizo sababu sizo. Tupo au yule sijui nani yule nini ACT. Hizo sio sababu. Lakini sababu ambazo sheria inakubaliana nazo kwamba zile hazikubaliki ndio kama hizo, pengine jamaa mwizi, jamaa mpigaji, pengine jamaa bahili, ndio kama hivyo anakwenda kumtesa. Maana Abu Sufiani mpaka mke wake alikuwa anashtaki kwa Mtume, anamwambia Rasulullah. Tena Abu Sufiani Mungu amjalia, si kwamba ana umasikini, ana pesa. Anambia Rasulullah, Abu Sufiani bahili, yani sisi nyumbani hatushibi, siku tukishiba mie niwe nimechukua kinyemela nyemela niongeze, je napata dhambi? Akamwambia chukua kinachokutosheleza matumizi na familia yako, hakuna dhambi, lakini kwa wema usio ukazidisha ukachukua ukasema tena kikoba umo umo. Kwa hiyo shekhe wangu, Allahu aalam, hilo si tatizo. Usije ukamwacha mwanamke au mwanamme akaenda akaingia pahala pabaya, ila tumeenda kushauri uwe na utaratibu mzuri wa kumwambia watu wasikujue kwa leo. Kwa sababu utatengeneza nini? Uadui.
Na upigaji hakujulikana, lakini anamwambia anapiga huyo, anapiga huyo mume, hakujulikana upigaji wenyewe.
Kujulikana vipi yani?
Anapiga sasa, anapiga fimbo aina gani?
Bakora haikaishi.
Bakora yeye hakusema anapiga vo. Yeye alisema fimbo yake haishuki begani, ala atiqihi. Sasa mashehe wamefasiri fimbo haikai chini, tafsiri ndo zimekuja Aina mbili. Wengine wanasema feka haibarabara maana yake jamaa anachapa, yani mume mpigaji. Wengine wakafasiri haikai chini maana yake sio mpigaji, safari nyingi. Pengine ina maana hakai na mke huyo, yeye yuko safarini tu. Yupo, pengine akija siku moja, pengine miezi miwili, mitatu, minne hayupo. Sasa nayo pia nayo tabia nzuri hiyo kweli. Hata kama unamwachia mapembe, akishakula sasa atakamwaga oili, anamwagia wapi oili? Wewe mtu wenyewe haukai. Wallahu a'lam.
Yule anayetundika nani talaka, mathalan kashatundika talaka, sasa anataka kuing'amua ile talaka yake kabla haijatokea, huyu yeye kung'amua kwake kwa namna gani?
Kwa kweli talaka ya kutundika jamani tusifanye kwanza. Ni kitu ambacho kibaya. Talaka ya kutundika ni kitu ambacho mara nyingi sana waliotundika hutokea. Sasa wewe unaulizia kwamba mtu anaitundukua vipi, au sio? Kaamua kuitundukua, kishatundika sasa anataka kuitundukua. Samahanini kama nimetumia neno sahihi au silo, eh? Si imefahamika? Afanyaje? Hii ina khilafu za maulama. Wengine wakasema na ukishatundika haitundukuki hiyo, lazima itoke tu, haishuki, kuna vya kuishusha. Wako waliosema hivyo, na wako waliosema inatundukuka ni kumruhusu tu kile jambo ambalo kwa wewe ulimkataza, unaambia basi mimi niko radhi, nimekuruhusu kabla halijafanyika, inatundukuka. Wengine wakasema. Tunaelewana eh? Ehe. Kwa hiyo kuna khilafu za maulama katika hali hizo, lakini tubakie kwamba jamani, ni jambo baya kutundika talaka. Maana hivi karibuni, juzi juzi, kama wiki sijui wiki 4 zinafika au 3 kama hivi, kutundika talaka shehe, usijaribu sana shehe. Ukitundika tena, hata kama unatundika kwa jambo ambalo we unaona ili haliwezekani, basi kwenye kutundika mara latokea. Kuna jamaa natoka darasani kama wiki 2 3, kanisimamisha njiani, sio huku, nilikuwa natoka darasani sehemu nyingine, akaniuliza anataka hukumu. Anazungumza shekhe, analia wallahi alazim, ananambia shekhe, mimi nina wake wawili. Mke wangu mdogo nilipomuoa nilimwambia maneno baada ya kusha kumuoa, nilimwambia mke wangu, mimi maishani mwangu unavyoniona sijawahi kutoka nje hata siku hiyo moja. Kwa ninachokuomba na wewe usije ukanifanyia hivyo. Ukija ukitoka nje ndiyo talaka yako. Kamtundikia. Tunaelewana? Tufahameni kutoka nje kwenyewe, lakini simshanielewa? Manake mimi huwa naogopa sana tu kufahamu pengine. Yaani kwenda kufanya jambo la zinaa ndio talaka yako. Sawa. Shekhe, wameishi. Yule mwanamke akaja akatokezea kupata maradhi ya madudu. Ananihadithia mwenyewe mume. Basi katika kutafuta matibabu asema kuna mtabibu mmoja, yeye ni jamaa yake, wanaotibu si ndio watu mambo si ndio rukia si ndio nini si, kwa ufupi ni mtibabu wa madudu. Akamuhadithia yule ndugu jamaa yake, bwana, mke wangu anaumwa, shemegi yako amlete. Akampeleka. Alipompeleka kwa mtabibu huyo, tena jamaa anaambia ndugu yangu bwana, mpaka jina kanitajia, mimi jina siwaambieni, lakini anakokaa na kuambieni huku nambari 7 huku. Wapi? Shakani. Kwa hiyo mnapeleka wake zenu, kuna mganga huko, sijui kijana huko, pelekeni tu mtabibu. Alipofika kule, yule dada akaambiwa na mganga, sijui ndo mtabibu, ingia chumba kile kule, kavue nguo zote, bakisha nguo ya nje tu. Si mshafahamu? Akenda akavua, shekhe sijui ndo mganga sijui ndio tabibu, katandika mswala, akamwambia kaa kitako hapo. Akakaa kwenye mswala. Mtabibu kashika msafu, akaanza kumsomea, akamshika kidole, mara mkono unapanda unapanda mpaka umefika huko jikoni, anataka kupiga, anataka kufanya rafu, kambana hapa kwa nguvu zake zote. Shekhe alimuingilia kwenye mswala.
Watabibu kwa washenzi wengine kama hao. Kamuingilia, aliporudi nyumbani anaambia yule mume, mnanijua bwana, karudi mke wangu, naona mie karudi mnyonge mnyonge. Nikamuuliza kwani vipi? Yeye ajua mume ndio mambo maradhi yamefanyaje. Mke aliporudi karudi yuko mnyonge, lakini hajasema. Kufika siku ya pili mume anamuhimiza, nenda tena, umeambiwa uende siku tatu kule. Mke mzito mzito, yeye akamwambia nenda bwana, akabidi aende. Ikapita jengine. Siku ya tatu limepita jengine. Wameishi hivyo karibu miaka miwili, lakini ule mwanamke anaonekanwa mnyonge mle ndani. Mume kila akimuuliza mke wake, mke wangu tatizo nini? Mbona kama labda pengine matumizi na kuachia, mbona yanatosha? Kwani kuna kitu gani? Anamuona anakonda tu, anakonda tu, anakonda tu yule mwanamke. Shemita yetu hii ya juu hii. Tupo eh? Kwa hiyo yule mwanamke hasemi mpaka hivi juzi, ishapita kama miaka miwili. Hivi juzi katika kumuuliza ndiyo mwanamke ikabidi amwambie mumewe. Anamwambia, mume wangu, mimi huzuni zote nilizonazo mimi si mkeo. Kwa nini si mke wangu? Mimi ulinitundukia talaka. Mimi yule ndugu yako mtabibu ulionipeleka kule kanifanya 1 2 3 4 5 siku tatu. Kwa nini hujanambia basi siku zote? Na anamwambia sasa, na kinachoniliza, analia na mwanamke anambia, huyu mtoto tuliyezaa si wa kwako, tumemzaa nje ya ndoa. Kwa sababu amekaa miaka miwili. Tuko pamoja? Yaani baada ya tendo kufanyika, yule mwanamke alibeba nini? Ujauzito. Si kwa yule mtabibu, ujauzito kabeba kwa mume, lakini ndio talaka ishatoka. Kwa maana kambeba katika hali ya kuwa yeye si mke wake, ndio anamwambia mwanao huyu si mwanao, tumempata nje ya ndoa. Mwanamume anaambia shekhe, nililia kwanza, na kweli na hapo hapo nilimuona analia mpaka na mimi nikajiona natoa machozi, sio maskhara. Sasa kwa nini siku hujaniambia? Anaambia mume wangu, we, mimi toka siku ya mwanzo nataka nikwambie, lakini kila nikitaka kwambia nasema namuona mbele yangu kaniji, maana yake kamfuatanisha na dudu inaonekana. Kila nikitaka kukwambia basi namuona yuko mbele yangu ananisimamia hivi. Sasa shekanifuata kuniuliza nafanyaje? Hukumu yangu mie vipi? Huyu mtoto ni mtoto wangu si wangu? Sijui na hii ndoa nafanyaje? Kaja kutaka hukumu. Na aliniambia shekhe, na kuruhusu hili lizungumze watu wapate ibra. Na ndio maana alizungumza, ila usinitaje, simtaji. Lakini sehemu ya mganga huko ndiko kwambieni huko. Na jina aliniambia, lakini siwaambii jina, siwatajii. Tahadharini sana. Nasikia tunakuta mtu siku nyingine sasa yeye angalau ndio hivyo, inaonekana ana madudu mpaka uchafu, akisha kumfanyia mtu amfuatanisha na dudu ili asifanyeje, asiseme. Sasa kutundika shekhe hiyo eh? Naona ubaya wake.
Kazuiliwa nguvu kutaka kwa hiari.
Na
Yule mwanamke si ndo kazuiliwa nguvu na kutaka kwa hiari yeye.
shekhe, unataka useme kwamba ile hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inna Allaha wadha an ummati al-khata wa nisyani mastukrihu, sio kwamba Allah hachukulii yale kwa umati wangu walioyafanya, tupo kwa kusahau au kwa bahati mbaya au kwa kulazimishwa, au sio? Ni kweli mtu akawa kalazimishwa, lakini iwe masharti ya kulazimishwa yametimia. Kule kulazimishwa ili wewe hukumu isikukamate, kuna masharti lazima yatimie, iwe ni kulazimishwa kweli. Kwa mfano, iwe yule mtu aliyekulazimisha kwamba ana uwezo kweli wa kukudhuru lile jambo. Kwa mfano, tupige mfano, katokezea mtoto shekhe ana miaka 6 7, akakwambia lazima fanya kitu fulani au nakuua.
Huyu kweli aweza kukulazimisha kweli akakudhuru. Huyu si wa kukamata ukapiga mtama tu ukapiga na makofi mawili matatu alafu ukenda zako. Ati wafanye sema lakini nililazimishwa. Hapa sheria ikrah haijaruhusu. Tupo eh? Na vile vile iwe ile ikrah kwamba huna vya kupenya wewe. Sasa huyu utasema sawa, ana ulikuwa pengine, lakini kwani alikuwa hawezi kupiga kelele huyu? Si porini vo. Majumbani kwa watu, au sio? Sawa, ndio kashakamatwa. Si alikuwa akipiga kelele, ingeendelea huyu. Kwa maana uwezo wa kutoka ilikuwa nao. Engepiga kelele asingefanya ujinga wake yule. Kwa sababu bila shaka, na ndio ilivyo, kwa sababu nilimuuliza sema mtu ana mke wake huyu, ana mke. Sasa pengine na mke yumo humo humo. Lakini tena ndio lishabilisi na ile ishafanya lipite, ndio lipite tu. Kwa hiyo shekhe, ile masharti ya ikrah hayakutimia. Unanifahamu shehe? Hayakutimia. Ingekuwa yametimia tungesema hivyo.
Nimesema ana jini yule jamaa pengine katiwa nguvu na jini.
Hilo jini alimtoza nguvu pale. Jini lilikuwa linamfuata nyumbani kwamba kila akitaka kumwambia mume wake ndio anamuona kamsimamia, kafanyeje? Kamsimamia. Lakini pia na hiyo kusimamiwa pia si sababu ya kwamba asiseme. Tuko pamoja eh? Kwa si kwamba anasimamiwa kwamba ndio kwamba mdomo hautamki. Kwani sheikh huwezi kuona jini na ukasema? Nasema tu. Kwa ufupi, ile tendo jamani limefanyika. Tuwe na tahadhari na baadhi ya watabibu, na zaidi huko tahadhari sana. Ukisikia mwanao au mtoto wako anambia kuna ustazi mzuri, mwambie sitaki, usiende huko. Wallahu aalam. Sheikh, nimekujibu kidogo eh? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu ala al mursalin walhamdulillahi.